Mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana. Leo tuko na mtaalamu wa maswala ya lishe, yeye ni Eva Nyoike. Eva Nyoike ni mtaalamu wa maswala ya lishe, na leo tunazungumzia umuhimu wa kunyonyesha watoto na kuweza kuwaunga mkono hadi watimize umri wa miaka 2 kama inavyopendekeza wataalam wa afya. Hii ikiwa kumbuka ni wiki ya kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa kunyonyesha watoto kote ulimwenguni. Wiki yenyewe ilianza rasmi tarehe 1 Agosti, yani siku ya Jumamosi, na inaendelea hadi kiasi ya wiki yote hii hadi kiasi ya tarehe 7 ambapo ndipo mambo yatakamilika. Lakini tunapoingia moja kwa moja kwenye mada, dada Eva, karibu kwenye Ana kwa Ana. Wewe ni mtaalamu wa lishe, unadhani wanawake wanajitahidi kunyonyesha watoto hadi wafike umri wa miaka 2?
Asante sana. Hiyo ni kitu ya muhimu sana na ndio tunasema kama mama anaweza kunyonyesha mtoto, amnyonyeshe mpaka at least akuwe na miezi 6. Kwa maana iko na qualities mzuri sana ambaye inasaidia mtoto. Ndio.
Naam, kama gani? Manufaa ni kama gani?
Sasa ukiona mtoto ambaye amenyonyeshwa na mtoto ambaye ametumia formula, first of all wako tofauti. Utaona mtoto ambaye ametumia formula saa zingine ni mnono kiasi, ni kama obese, lakini mtoto ambaye amenyonyeshwa unaona ni mtoto ambaye ukimwona tu anaonekana healthy. Wakati tunaangalia habari ya bonding ya mama na mtoto, wakati mama ananyonyesha mtoto unaona pile anamshika, wanaangaliana. Kwa hivyo mtoto ambaye amenyonyeshwa ni mtoto ambaye anakuwa confident kabisa kucompare na ule ambaye ni chupa, kwa maana mtu yoyote anaweza kupatia mtoto chupa.
Chupa, lakini mama pekee ndo ananyonyesha.
Mama pekee ndio ananyonyesha. Tukiangalia chakula ya mtoto, mama ako na hiyo chakula kila saa. Hakuna haja ya kupeleka kufanya ati kuifanya moto ama kuitengeneza. Mama ako na mtoto na ako na hiyo chakula yake iko tayari kila saa. Na ukiangalia temperature ni temperature ambayo inastahili.
Iko sawa.
Yeah. Alafu pia ukiangalia mtoto ambaye ananyonyeshwa ni mtoto utaona immunity yake, sijui kwa Kiswahili, kinga yake ni nzuri kuliko ya yule mtoto ambaye anatumia maziwa ya chupa, kwa maana sasa hiyo nutrients mama anampatia kutoka mwili yake inamsaidia kumkinga kutoka magonjwa.
Kinga yake. Amepewa maziwa ya chupa. Magonjwa.
Magonjwa nyingi sasa ambaye tunaangalia watoto ambaye wamenyonyeshwa na wale hawajanyonyeshwa, unakuta mtoto ambaye amenyonyeshwa, for example, vitu kama cavities hatakuwa na za meno, kwa maana wale wako na formula iko na sukari sana.
Matatizo ya meno.
Kwa hivyo utakuta mtoto ambaye anakunywa maziwa ya formula ako na hizo issues kidogo ya cavities, matatizo ya meno. Alafu sasa mtoto ambaye ako na amenyonyeshwa hatakuwa na risk kubwa kama ule mtoto ambaye ametumia kama formula kuwa na kitu kama eczema ama allergies, matatizo ya ngozi.
Matatizo ya ngozi.
Utakuta watoto wengi sana ambaye wanakunywa maziwa ya formula wako na matatizo ya ngozi. Mtoto ambaye ananyonyeshwa chances zake ni chini sana.
Ziko chini.
Mtoto ambaye ananyonyeshwa compared na mtoto ambaye anakunywa tena hiyo formula, utakuta huyo mtoto wa formula ako na higher risk ya kuwa na kama juvenile diabetes. Unaona? Pia kwa maana hiyo formula iko na nini hii sana, sukari.
Sukari.
Kwa hivyo unaona hizo sasa, hizo ni points ambaye ukijua hivyo kama mama ungependa sana mtoto wako akuwe na better chance, ndivyo?
Kuliko matatizo kama haya.
Yeah, kuliko matatizo hayo.
Naam.
Yeah.
Mnapoendelea katika shughuli zenu za kuwaelimisha kina mama kuhusu umuhimu wa kuwanyonyesha watoto wao, changamoto, pingamizi zinakuwa nini? Wale ambao wanaamua sitaki kumnyonyesha mtoto, sababu zao ni nini?
Wengi wanasema hawataki kunyonyesha mtoto kwa maana mtoto anataka maziwa kila saa, ama wengine wanasikia aibu kutoa matiti kunyonyesha mtoto mbele ya watu.
Wakiwa nje.
Wengine wanasema mtoto anakuwa too attached. Unakuta mtu amenyonyesha mtoto labda 3 months anasema sasa hiyo imetosha, kwa maana wanasikia kama mtoto anamsumbua. Lakini tunajaribu kuambia wamama, sisi hatukuambia ati unyonyeshe mtoto miaka 10.
Kila
Tunasema tu hizo mwezi chache tu umpatie hiyo kitu ambaye anahitaji ndio akuwe strong na aweze kuwa na hiyo mahali kwa maisha ambaye hapati hizo matatizo zote.
Naam. Kuna tatizo hili ambalo linajitokeza kwamba baadhi ya kina mama wanaokwenda kazini wanajipata katika hali ngumu kwa sababu hawawezi kwenda na watoto wao kazini na hawawezi kunyonyesha watoto. Tupate kumsikiliza basi mwenyekiti wa shirikisho la waajiri humu nchini, kauli yake kuhusiana na swala zima la kila kampuni, kila mwajiri kujaribu kuwapa wanawake nafasi ya kunyonyesha wakiwa kazini. Hivi ndivyo alivyosema.
If a woman who is a career woman chooses not to breastfeed, they need to understand that the choice they're making will affect the first 1,000 days of the child's life, as you're saying. So as employers, we are very keen to invest in practices and initiatives that enhance business performance and bring out the best in our enterprises, as the benefits of such investment far outweigh the cost.
Naam, ni Jacqueline Mugo huyo mwenyekiti wa shirikisho la waajiri humu nchini akieleza kwamba ni muhimu kwa kila mwajiri kujaribu kuweka mazingira ambapo kina mama wataweza kunyonyesha watoto wao wakiwa kazini. Kuna kampuni kadhaa hapa jijini Nairobi ambazo zinaruhusu wanawake kuja na watoto wao kazini na wakaweza kunyonyesha wakati ambapo ni wa mapumziko, kama ni mchana ama ni wakati wa saa 4. Wewe kama mtaalamu unahisi vipi ukiona juhudi kama hizi?
Nafikiria hiyo ni kitu nzuri sana kwa maana tunapatia wazazi hiyo kitu. Uliniuliza kitu, swali lingine ukaniambia ni matatizo gani saa zingine tunakutana naye. Hiyo matatizo moja ni hiyo kusema ya kwamba sasa nimefikisha mwezi 3 ninarudi kazini. Utakuta wengine watawacha kunyonyesha watoto kwa maana wanarudi kazini.
Wanarudi kazini.
Sasa unaona tukisikia mambo kama hiyo, hiyo ni point muhimu sana kwa maana inawezesha sasa wamama kuendelea kunyonyesha watoto bila shida. Na nafikiria kama kampuni yote inaweza kufanya hivyo, kupatia wamama hiyo nafasi, hiyo ni muhimu sana.
Na je, hili swala la kwamba huyu mama kidogo akili yake unaiona haiko kazini, yuko kwa mtoto, je, afanyeje?
Yeah, anafikiria habari ya mtoto. Alafu saa zingine ako ameketi hapo, anafikiria habari ya mtoto, nini naanza kufanya? Mtoto maziwa inaanza kutoka.
Maziwa yanaanza kutoka.
Na hiyo saa zingine mtu hata anaweza kusikia aibu. Lakini ukijua ati mtoto tu yuko hapo, ninaweza tu kukimbia nimnyonyeshe. Utamnyonyesha mtoto, hana mambo mingi, unamnyonyesha analala. Hiyo inaweza kusaidia sana.
Na kina baba je, wana wajibu gani kuwasaidia kina mama waweze kuendelea kunyonyesha watoto?
Unajua tunaambia wamama si ati kwa maana tu unarudi kazini ndio uache kunyonyesha. Unaweza hata kuexpress maziwa. Ukiexpress hiyo maziwa at least unaweza kuendelea na kunyonyesha. Lakini wakielewa importance ya kunyonyesha watoto na ni hizo tumelete saa hizi, utaona mama atataka kuendelea kunyonyesha mtoto.
Na kwa wale ambao hawawezi kwenda na watoto wao kazini wakawanyonyesha, watumie vifaa gani?
Watumie iko vitu tunaita express, hata kujikama ni kama kutoa maziwa. Unaweza tu kutoa maziwa na uweke kwa fridge na alafu una warm kidogo, lakini hiyo ukiendelea kufanya hivyo utaendelea kupata maziwa, lakini usipofanya hivyo basi maziwa yatakauka.
Yatakauka. Naam.
Yeah.
Je, kwa kina mama ambao ni wameambukizwa virusi vya HIV, je, bado mnashauri waendelee kunyonyesha?
Hapana. Kwa maana wakiendelea kunyonyesha, unaona basi watapatia watoto hizo virusi. Kwa hivyo hao tunawaambia wasinyonyeshe.
Hata wakati pindi mtoto amezaliwa tu, hata kabla hajatimiza umri wa miezi 6.
Wanasema tu ni, kwa maana wako na hiyo virusi, wako na hiyo virusi lazima wawache, kwa maana hawataki kupelekea mtoto hiyo virusi.
Virusi.
Yeah.
Kwa hivyo kina mama ambao wameambukizwa virusi vya HIV sasa itabidi
Watabidi kupatia mtoto maziwa, lakini tunasema hata kama watabidi kupatia huyo mtoto maziwa, kama ni ya formula, wamshike mtoto, wamwangalie mtoto kama tu ni kama wanamnyonyesha.
Anamnyonyesha.
Kwa maana the first hizo few months wakati mtoto, mama ndio ako na mtoto. Vile tunasema usipatie mtu na mtoto na mtu yoyote na chupa mtoto, kwa maana hata hiyo bonding ya mtoto na mama ni muhimu sana. Yeah.
Naam.
Sasa huyu mama kwa mfano anaenda kazini, na mama ambaye haendi kazini, akiwa nyumbani ajitazame vipi ndio ahakikisha kwamba anatenga muda wa yeye kuwa na mtoto ili aweze kunyonyesha, ili hali bado kuna majukumu mengine ndani ya nyumba, lazima asafishe nyumba, lazima apike, labda hana msaidizi mwingine, lazima afanye kile kazi mwenyewe. Unamshauri huyu mama ajipange vipi?
Unajua ni ngumu sana kumshauri mama kujipanga njia yoyote, kwa maana unaona mtoto akizaliwa anakuwa na masaa zake. So mtoto akiamka, iko njia mbili watu wako nafikiria. Iko moja ambayo wanasema tutapatia mtoto maziwa masaa hizi na saa hizi na saa hizi ndio niweze kufanya vitu zangu.
Kazi zingine.
Lakini mtoto akiamka, si mtoto ameamka kwa maana ya njaa. Mtoto mchanga hakuna kitu chochote kingine itamwamsha. Ni njaa na kuwa uncomfortable, amejikojolea labda.
I mean,
Akiamka tu namnyonyesha mtoto. Kumnyonyesha mtoto haichukui muda, lakini itakuchukua kutoka ile kitu unafanya. Uketi tu na mtoto na umnyonyeshe mtoto. Mtakaa, mtaongea na atalala. Haitachukua muda mrefu sana.
Mrefu.
Hiyo ni pile tu, alafu ukiendelea na mtoto utakuja kujua mtoto ako na pattern yake. Ni saa ngapi anaamka, ni saa ngapi analala.
Amelala.
Kwa hivyo na wewe utajipanga na hiyo schedule ya mtoto. Iko wengine wanasema nitamwamsha kwa maana ni saa yake ya kunywa maziwa. Nitamwamsha kwa maana ndio akuwe na hiyo routine na hiyo pattern. Ile kitu naambia wazazi, ile inakufaa ufanye, lakini uzuri ni kufuata ya mtoto.
Na je, kwa lishe mama ale vipi? Kuna wale wanasema mimi nanyonyesha, nala chakula cha watoto watu wawili, kwa hivyo nitakula kupita kile kiwango changu cha kila siku ndio niwe na maziwa mengi.
Unajua uzuri wa kunyonyesha ni wakati ukila chakula unakula, hata mwili yako inakuambia nipatie chakula, ninahitaji chakula, kwa maana ni kweli haukuli yako.
Unahitaji chakula.
Hata wakati uko mjamzito unakula yako na huyo mtoto unabeba. Ukinyonyesha unakula yako na huyo mtoto unanyonyesha. Lazima ukule chakula nzuri, ukule chakula iko na afya itakupatia afya nzuri. Lakini kitu moja ninapenda sana kuambia wamama, wakati unanyonyesha hata wewe saa hizo una lose weight. Unaona? Kwa maana wakati umeshapata mtoto, kwa maana wamama wengi
Wametia mwili.
wametia mwili kwa maana ya kula na kwa maana ya mtoto. Lakini ukinyonyesha mtoto una lose hiyo weight yako, especially hapa mali ya tumbo, kwa maana iko ile hormone ambaye inareleasiwa na hiyo actually inafanya uterus yes, inakausha.
Eneo la tumbo. Inakausha mafuta.
Kwa hivyo ni kitu nzuri, wamama wasiogope hata kidogo kula wakati wananyonyesha, kwa maana hiyo weight yote itapotea. Lakini wakule vizuri. Kitu muhimu sana wajue ile kitu wanakula ndio mtoto anakula. Mtoto hana kitu chochote ingine anakula kuliko hiyo ambayo yeye anakula.
Kwa hivyo mama unamshauri lishe kamili liwe vipi? Azingatie nini? Kwa mfano wanga, ugali ama wali na nini na nini?
Akule balanced meal ambayo iko na protein nyingi kwa maana ya kujenga, na vitu ambayo iko na calcium nyingi, kwa maana wakati umenyonyesha umepata mtoto, iko kitu moja calcium una lose haraka sana.
Pata nguvu. Naam.
Kwa hivyo akule vitu za kumjenga mwili
Kwa hivyo hata yeye mwenyewe anatakiwa kunywa maziwa.
kabisa.
Aha.
Maziwa na vitu ambaye zitajenga mwili yake. Supu, uji, iko chakula nyingi ambaye tunaletewa wakati tumeshapata watoto na ukishajifungua, na hizo ni hizo machakula kwanza hizo za zamani, tuachane na hizi takataka mapizza na machips na vitu kama hizo.
Jifungua.
Hizo hazisaidii mwili, hazisaidii mwili hata kidogo.
Mafuta matupu.
Lakini hizi za kujenga mwili, iko wali nzuri,
Maharage.
maharagwe, iko tunaita njahi kwa Kikuyu, hizo zinajenga mwili sana. Ndizi, malenge, nyama, kwanza nyama ya mbuzi, supu. Unaona hizo zote zinasafisha mwili na zinajenga mwili. Lakini iko unakuta mtu anakula wali sana, haisaidii mwili. Unaona, lazima unajenga hiyo samaki.
Na samaki.
Na samaki ni nzuri sana kwa maana tena inasaidia mtoto kuwa mchangamfu.
Na.
Yeah. So kula, ukila ukule ukijua si wewe tu unakula, unakulia hata huyo mtoto.
Cha mtoto. Je, ukihisi sasa mtoto wako Inabidi umwache nyumbani na ametimiza miezi 6 kwa mfano. Hapa Kenya inakuwa unatulia nyumbani, unapumzika kwa kama miezi 3 4, na baada ya hapo inakubidi urudi kazini kama ni mama anayekwenda kazini. Ukimwacha mtoto nyumbani wakati ule, je, utaweza kumsaidia vipi mbali ya kumwekea maziwa? Inabidi ale chakula sasa, maana hupo kila wakati.
Tukifika mwezi 6 unaanza sasa, ndio unaanza kumuintroduce kwa chakula kidogo kidogo, lakini pile tunapenda kuambia wamama, wewe ndio unastahili kumwonyesha hiyo chakula. Unaweza kumwachia na maziwa ile umeexpress, unawachia msichana, lakini unaonyesha msichana kabisa pile kuifanya warm ndio kusikuwe na any contamination, eh?
Naam.
Sasa unawacha msichana apatie mtoto maziwa, wewe ukuje umu introduce kwa hizo chakula, kwa maana saa zingine iko wa mama wengine wanapenda kuanza na matunda kidogo, wanaanza na kapopo, wengine wanaanza na avocado, wengine wanaanza na chakula tofauti tofauti, lakini wacha ikuwe mama kufanya hiyo, usiachie msichana, kwa maana sasa usafi na hizo vitu zote wakati wanaanza sasa kula hiyo chakula na wamekuwa wakinyonya, ugonjwa ni rahisi sana kuja.
Maziwa. Umpe chakula. Chepesi. Na shukran sana. Ni Eva Nyoike ambaye ni mtaalamu wa masuala ya lishe akitupa mengi zaidi kuhusiana na umuhimu na manufaa ya kunyonyesha wa mtoto hadi atakapotimiza umri wa miaka 2. Ni hayo tu tulioweza kukuandalia kwa siku ya leo kwenye Ana kwa Ana. Shukrani sana umeweza kujiunga nasi. Baadhi yenu wametutumia ujumbe mfupi na wanasema kwamba jinsi ya kuweza kumsaidia mama ni kuhakikisha kwamba anaweza kufanya pia uzazi wa mpango ili aweze kuzuia kupata mimba nyingine wakati ambapo anaendelea kunyonyesha mtoto mchanga. Shukrani sana umeweza kujiunga nasi, tupate kwenye YouTube na pia saa 7:30 tutakuwa hewani. Asante sana, mimi ni Thelma Mwadzaya, kwa heri.